Hello guys, hii ni Movie Story Pro TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel, make sure una subscribe, una comment, una share. Tunaenda kwanza movie yetu. Kama unavyoona hapo, mdada anaitwa Monica, yupo zake kazini, anaendelea na kazi zake. Mara ghafla mpenzi wake akatokea. Huyo mkaka hapo anaitwa Obina. Na mpenzi wake huyo mdada anaitwa Monica. Lakini Monica ni mtu ambaye yupo busy sana, hajajihusisha mbele sana na mambo ya mapenzi wala wanaume. Yani ndio ana mpenzi, lakini kwamba muda wote anamzungumzia kazi tu. Hapo wenyewe kama hivyo unaona, anamshautia, anamwambia hivi, hamna, mimi sitaki, nimekwambia mimi nataka kufanya kazi. Yani unavyokuja kazini unaanza tu kunichumuchumu, afu hapa nipo na stress na mambo yangu, kazi zinanichanganya, unaona kama unanivuruga. Akatoka mchumba wake, unaongea hivyo kwa sababu tu nimekukiss tu eh? Akasema najua upo hapo kwa sababu unataka tu mapenzi, huna lolote. Mimi nimekwambia hivi, nataka kazi na familia yangu imepoteza, yani imepoteza documents kubwa sana ambayo mimi inabidi niirudishe. Kwa hiyo hapa nipo na mawazo, so usinichanganye na kuniletea na mapenzi. Akaniambia samahani, mimi nakuja kukuchukua mwanamke wangu nikutoe lunch, kama unaona nimefanya vibaya basi sawa, yani naomba tu unisamehe, mimi nitaondoka. Mchumba wake akaamua aondoke. Kwa hiyo Monica anaonekana ni mwanamke ambaye yani yeye ni mtu ambaye anajali sana kazi, yani hajali chochote. Na kufanya hivyo ni wazazi wake wanamconvince, yani awe anafanya hivyo. Tunaona tunarudi huku, huyu ni mdogo wake Monica. Umeona? Mdogo wake Monica ni mtu ambaye anajiuza mtandaoni. Kwa hiyo ameposti picha huko za kujiuza mtandaoni, mamake ameona, yani familia nzima imeona. Kwa hiyo hapo anamwambia hivi, yani unabidi ufute hizo video, yani unabidi uzifute na hizo picha ufute. Ambaye mama nini? Nyie mnajali nini kuhusu mimi? Yani wewe na huyo mume wako mnajali nini kuhusu mimi? Nyie mnampenda tu dada yangu, mnamjali tu dada yangu. Mimi nikiomba gari hamtaki, yani nikifanya hivi hamtaki. Kwa hiyo niachieni mimi na maisha yangu, nimeamua yale ndo maisha yangu, ndo atawanisaidia mimi. Akatoka mama, nyamaza wewe, unabidi utuheshimu. Akamwambia hivi, usifanye hivyo. Mara shoga yake huyo mdogo wake Monica akatokea. Anamwambia Niki, mimi naondoka. Huyo mdada anaitwa Niki, anamwambia vipoa. Ikabidi amwombe mama msamaha, mama tusamee. Lakini hapo Niki akamwambia mama, nataka unikumbushe kwamba mimi ni mtoto wa nani. Kwa maana yake yani sina ile hifadhi yoyote kwamba yani mimi ni mtoto wa nani. Naomba uniambie. Hamna maisha yoyote yale mnaonisaidia, hamna chochote mnaonisaidia. Kwamba mimi naonekana ni mtu tu ambaye natembea kwamba nina jina la baba yangu, lakini sio kwamba mtu ambaye hamnijali. Hamnijali hata kidogo. Mama yake akaamua mtandike kofi, akamtandika bonge kofi. Akamwambia hivi, unaongeaje hivyo kuhusu mume wangu? Yule ni baba yako. Kwa nini huna adabu? Yaani anajua kuliko wewe unavyojua. Amekulea tangu utotoni, amekulea tangu kipindi hiko. Alafu wewe sasa hivi unaita ujeuri wako. Mwangalie dada yako. Dada yako ni mtu mwenye heshima, anaweka legacy ya familia vizuri. Alafu wewe unaleta mambo yako ya ajabu hapa. Tunaona kwamba Obi na mchumba wake Monica alirudi nyumbani baada ya kukasirika, akazake nyumbani. Kabidi ampigie Monica. Ambaye hivi, samahani babe, maana kuna trip alitaka kwenda. Ambaye hivi, naomba unisamee, siwezi kwenda ile trip kwa sababu nina kikao kesho asubuhi. Akamwambia hivi, wewe vipi jamani, mbona una cancel wakati tulishaelewana? Akamwambia hivi, hamna, kweli siwezi kufanya hivyo kwa sababu baba ameshaniambia kwamba lazima nihudhurie kwa kikao. Obina alihuzunika sana kwa sababu ni trip ambayo ameandaa awe karibu na mpenzi wake na anampenda sana Monica. Kabidi tu amwambie hivi, sawa kama umeamua hivyo. Yani aliitikia japo kihuzuni, ila ndio hivyo. Akasema kwa nini mwanamke ananifanyia hivyo? Kwa nini huwa yani kila tukipanga jambo yani yeye ni mtu wa kuvunja, yani yeye ni mtu ambaye wa kuharibu. Kwa nini ananifanyia hivyo? Hajui upendo wangu kwake eh? Huyu ni mwanamke wa aina gani? Anajali kazi muda wote. Ndio kazi zipo, mimi mbona na kazi lakini najali upendo wake kwangu eh? Ikabidi ampigie rafiki yake mmoja alosoma naye huyo Melody, akamwambia hivi, vipi uko poa? Niko poa. Nilikuwa na shida, kama unaweza ukanipa tukakutana tukaenjoy, maana nipo vibaya na stress, sipo sawa. Akamwambia oh, sijui nitakupa majibu kama itakuwaje.
Ambaye nataka tu mtu nipige naye story, maana sipo vizuri, sipo sawa. Afu I will pay her, yani nitalipa. Nataka tu nipige naye story, yani akaambia kwani kuna shida gani? Naomba uniambie. Akaambia hamna tu, ila tu sipo sawa, nataka tu nimtafute mtu niweze kukaa naye tu nipige naye story. Akaambia basi poa, nikitoka hivi nitakupigia nikwambie kama nimepata au vipi, inawezekana. Unaona? Akaambia visubiri hapa na rafiki yangu, kama atawezekana kuja nitaongea naye. Na utaelewana naye, utampa shilingi ngapi au vipi, umeona? Kwa hiyo tunaona hapo Niki mdogo wake Monica anakutana na Obina mchumba wake Monica. Tunaona kwamba Melody kamuunganishia tayari rafiki yake Niki kwa Obina. Obina akawa amekaa zake hapo, kwa anasubiri. Ambaye kwa hiyo utanilipa shilingi ngapi? Maana sio mimi mwendo wa sasampa ndo nachojali. Akaambia wewe yule ana hela, yani atakupa hela nyingi. Akaambia wewe kweli usiniambie. Tunaona kwamba Niki ni mwanamke ambaye anajali sana hela. Yani kama nilivyowaambia mwanzo, yeye ni anajiuzaga mtandaoni, anaposti video zake, anajiuza mtandaoni. Kwa hiyo mtu tu anamcheki, anamlipia, wanakutana. Kwa hivyo kama tunaona hapo kashakuja kwa nani? Kwa Obina. Na yeye alikuja kwa ajili ya kazi tu ya kuongea naye na kupiga naye story. Ila anashangaa Obina muda wote yeye ni mtu ambaye wa kunywa pombe tu. Anamwambia hivi, kwani hapa mimi nimekuja hapa kuongea na wewe au unakunywa tu pombe? Anambia hivi, haya yakuhusu. Haya yakuhusu kabisa. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya mambo yako, yani wewe fanya mambo yako aliyokuleta hapo, kaa hapo ila tulia. Kabidi waanze tena kugombana. Amegombana hapo, kabidi tu Obina aache pombe aendelee akalala. Tunaona usiku wa kesho yake Monica amekuja kwa mchumba wake Obina. Obina akawa anafurahi sana. Finally naenda kuspend a day na mpenzi wangu, yani anafurahi sana. Anaona Monica ni mtu ambaye yupo busy na simu. Anasema vipi tena, mbona upo busy na simu? Anambia hamna. Naona kama kuna email hapa nimetumiwa kazini, sielewi. Ikabidi apigie wafanyakazi wa kazini, vipi mbona mmenipigia hii hapa eh? Mbona nifanyia hivyo? Mimi siwezi, yani usiku huu ni msio muda wa kazi, kwani nitawafukuza kazi? Kwa nini muda wote msinitumie mpaka mnitumie sasa hivi? Nimesema hivi, hiyo inabidi ifanyiwe kazi. Kwa mdai kunielewa eh? Amdai kunielewa eh? Yaani nyewe wote mnabidi, yani mnabidi wote mfukuzwe kazi nyie. Yaani hamna responsible nzuri ya kufanya kazi. Yaani lazima niwafukuze kazi. Kabidi amalizane kuongea na anzoka mpenzi wake, ambaye bora kishamaliza sasa kuongea nao tuendelee basi. Akaambia basi subiri subiri kidogo niongee na baba. Akabidi aongee na babake. Babake si unakumbuka kwamba yeye ndo mwenye ile kampuni. Ambaye hivi baba, mbona sielewi kule kwenye kampuni kuna shida gani? Baba akamwambia hivi, ni wafanyakazi wale wapumbavu, hebu achana nao tu. Ambaye yani baba, mimi wale nimeshindana nao, inabidi tu niwafukuze kazi. Yani naona siwaelewi kabisa. Yani wanachukulia vitu simple, afu wenzao sisi tunatoa mahela mengi sana, yani mahela mingi tunatoa, afu wanachukulia vitu simple. Tunaona siku ya pili asubuhi yake dada Niki mdogo wake Monica anakutana na nani? Anakutana na Obina. Anamwambia hivi, vipi uko poa? Niko poa. Vipi tunaweza tukatoka out? Akamwambia hivi, hamna shida, unaweza ukatoka usiwaze, lakini mimi sina hela, hela ni juu yako. Akamwambia hivi, usijali kuhusu hilo, mimi kuhusu hela tu hapo usiwaze, yani kuhusu hela hapo tu usiwaze, kwa sababu mimi ndio na hela sana, yani hamna mtu. Tunaona siku ya pili hiyo wenyewe ametoka out hapo, ametoka out Niki na Obina walisafiri for transport kidogo, kama ile alivyotaka kutoka out na Monica. Kwa hiyo nani Niki anasema wow, hii sehemu ni nzuri sana, sijaipata kuona, yani asante sana kwa kunitoa hii sehemu. Na nilikwambia mimi sina hela, kama umenileta hapa kwa sababu unajua kwamba mimi na hela, mimi sina hela. Akaambia usijali kuhusu pesa, mimi juu yangu. Obina wewe sasa unajua wanaume wakiwa na sasa mpa wanaboringa, ni juu yangu. Tunaona Mrs. Monica yupo ofisini bado anaendelea na kazi zake kama alivyo jitihada zake. Ni mtu wa kazi sana, yani ni mtu ambaye anapenda kazi kuliko hata kula. Maana hata tangu niangalie hii movie sijai kumuona Anaenda lunch for food sitaiona. Anasema mbona kama nahisi kitu ambacho hakipo sawa, lakini akapotezea. Akaja mfanyakazi wake hapo amemletea mafaili. Madam, samahani naomba usaini. Anambia vipi, mbona umechelewa kuniletea mafaili? Anambia hamna madam, ndio yenyewe hayo, sijachelewa. Anambia mimi naweza nikaondoka. Sawa, unaweza kuondoka. Kabidi mafaili yabaki hapo waendelee kufanya nao kazi. Tunaona wameshatoka kwenye ile safari yao, waenda trip yao ya kwenda kuspend. Anasema wow, yani leo nimeenjoy, yani nimeenjoy sana. Asante kwa kunitoa out. Hamna mtu ambaye amewahi kunitoa out. Ambaye hivi hamna baby. Unajua mimi ninavyokupenda lazima nikufanyie hivyo. Tunaona kwamba Obinna ameshahamisha moyo wake kaupeleka kwa nani? Kwa mdogo wake Monica, Niki. Ila Monica hajui kwamba Niki anatoka na Obinna, na pia Obinna hajui kwamba Niki ni mdogo wake Monica. Tunaona Obinna anafikiria sana kuhusu Niki. Ambaye nimekutana naye tu hivi karibuni, lakini ni mwanamke ambaye yani na feel, yani na hisia naye, yani nampenda. Anasema I love Niki. Tunaona pia upande wa pili Niki naye kumbe ameshavurugwa na mshikaji, sijui kisa sansampa, sijui upendo sapo, sijui. Tunaona amevurugwa sana, anamfikiria bwana Obinna. Obinna anashindwa hadi kulala, anatamani tu amtext au ampigie simu. Kabidi ampigie simu. Kumbe huku naye Niki alikuwa anaisubiria sana simu ya nani? Ya bwana Obinna. Alivyoiona tu alifurahi, meno yote 32 nje. Kabidi apokee, ambaye hivi wewe jamani hujalala? Akasema I can't sleep, yani siwezi kulala. Akasema jamani hadi mimi pia, yani natamani tu niongee na wewe. Natamani hata uje ukae kwangu. Ambaye hivi jamani nitakuja kukaa, usiwaze mimi ninavyokupenda wewe. Unaweza kesho kuja kwangu? Akamwambia hivi naweza kaja. Kwa kesho asubuhi alipokuja anaona tu kayaletewa zawadi. Ile sijui mimi sijui gari gani, sababu mimi sifuatiliagi magari na pia sina taste. Akafurahi sana dada watu, akasema hivi wow, jamani hili ni gari langu. Yani siamini. Hii ni gari langu. Akamwambia hivi hii ni gari lako. Jamani mai, yani siamini baby. Asante baby, yani asante. Makumbatio kama hayo. Tunajua tena wanawake tukishapewa vitu vyenye sasampa nyingi, yani tunaona huyo mwanaume ndio yeye. Oh, jamani nimefanya hivi kwa sababu ni wewe ni girlfriend wangu ninayekupenda. Akasema hivi jamani asante baby. Yani sijui ambacho nimekufanyia wewe. Yani sijui nimefanya nini ni deserve mwanaume kama wewe. Nakupenda. Akatoka Obinna, nakupenda sana. Yani nakupenda zaidi yako unavyonipenda wewe. Kabidi Niki tu atoe asante, thank you, thank you. Yani hana kingine cha kusema sababu ni kitu amemfanyia kitu kikubwa sana. Tunarudi huko kwenye kampuni, tunamwona Monica yupo na mfanyakazi wake anamuelezea ambavyo hamna. Hii project iliyoandikwa hapo sitaki, naomba ibadilishwe na uambie kwamba sitaki, sijai approve, yani sijaikubali, naomba kabisa ifutwe na isiwepo. Akasema sawa, yani inabidi tu kaambie hivyo. Ambie okay, ndio, naweza nikaenda kuambia, nitakuona baadaye. Ambie poa. Tunamwona Monica amebaki hapo peke yake ofisini. Tunamwona ni mtu ambaye mwenye mawazo sana. Sasa Monica, yani kwamba alishapata hisia, sio kama anachitiwa, sijui. Maana wanasemaga mtu akimpenda mtu sana huwa ana hisia ya kuhisi kama amechitiwa. Tunaona amekaa hapo akaamua ampigie mpenzi wake. Maana mpenzi wake hajaongea naye muda mrefu sana, ni mwezi sasa. Akampigia mpenzi wake. Naomba, hey baby, uko poa? Niko poa. Vipi? Mbona hujanitafuta muda mrefu? Kwani umerudi? Akamwambia hivi, nimerudi. Mbona nimerudi muda sana? Akamwambia hivi, mbona sasa hujanipigia? Niliona tu umepost Instagram but lakini hujanipigia. Akamwambia nipo busy. Alafu akasema hivi, najua wewe kila muda upo busy, kwa hata ningekupigia isingesaidia chochote. Monica akasema, jamani mai, ndo unifanyia hivyo kweli jamani? Rudi alafu na usiniambie chochote. Akamwambia vipi, tunaweza kwenda Dubai? Akamwambia hamna, siwezi kwenda Dubai sasa hivi, nipo busy. Yani Obinna anamjibu sasa Monica, akamwambia hivi, siwezi kutoka na wewe sasa hivi kwa sababu nina plan nyingi sana. Yani nina vitu vingi vya kufanya. Akamwambia ndio hivyo. Mwisho wa siku akakata simu. Tunaona Monica tu amekaa ana stress hapo, ila ndio Obinna amemjibu hivyo. Tunakuja kwa upande wa pili, tunaona Niki na Obinna wametoka out. Amevi, mimi napenda sana mambo ya fashion.
Akamwambia unapenda mambo ya fashion? Yeah, jamani. Basi mimi napenda sana kukutana na Mr. Okuye. Akamwambia Mr. Okuye mimi nafanya naye kazi. Obinna anamwambia Nick. Akamwambia wow jamani, Mr. Okuye kama unafanya naye kazi naomba niweze kukutana naye kwa sababu Mr. Okuye ni mtu wa fashion hapo Nigeria. Kwa hiyo naomba niweze kukutana naye. Yaani napenda sana fashion. Akamwambia hivi usijali, tutaenda kukutana naye Mr. Okuye. Akamwambia hivi asante sana, nakupenda. Akamwambia hivi usijali, mwenyewe nakupenda sana. Akamwambia hivi cheers to Mr. Okuye. Wapenzi hao wawili walioanzisha mahusiano hivi karibuni walikuwa ni watu ambao wa kutoka out, wanapendana sana. Tunaona hapo siku ya pili Obinna yupo na Niki, yupo nyumbani kwake, lakini wanalishana wenyewe mapizza nini, wanafanyana massage. Ni watu ambao wametokea kupendana kwa muda mfupi sana na wana upendo wa kweli. Mara tunaona mlango umefunguliwa, kuja kushtuka ni Monica. Monica ndo anakuja kuwafumania. Fumanizi kali sana. Hivi ushawahi kumfumania wewe ndugu yako na mpenzi wako? Ndio ilichotokea sasa hapa. Monica kamfumania mdogo wake na Obinna, ambaye hivi wewe inakuwaje? Inakuwaje umelala na mwanaume wangu? Akatoka Niki. Yaani mimi nawezaje kujua kama ni mwanaume wako? Nawezaje kujua? Kwa sababu mimi hujawahi kunitambulisha na hujawahi kututambulisha nyumbani kwamba wewe una mpenzi fulani au ni hata kutuonyesha picha. Usinilaumu mimi, umesikia dada? Yaani usinilaumu hata kidogo, kwa sababu kwamba haujawahi kututambulisha na wewe mwanaume, yani hajawahi, yani hujawahi kutuletea na kutujua. Anyway, anatoka, anyway mdogo wangu una adabu kweli. Yaani nishakwambia mimi ni mpenzi wangu, alafu kwa nini unataka kuleta? Akamwambia hivi, yani ndio ushajua sasa. Ndo mimi mpenzi wake alikuwa anakuhadisia kwamba my girlfriend, my girlfriend, my girlfriend, what my girlfriend. Ndo mimi sasa naomba uachane naye kwa sababu nampenda. Akatoka Niki naye ambaye mimi mwenyewe nampenda pia. Kwa hiyo aambie, yani ikawa ni big friend. Kwa hiyo huyu anampenda, huyu anampenda. Mimi that is my man. Yani huyu ni mwanaume wangu, yani nampenda, siwezi kuachana naye. Akatoka Niki ni akakimbia, ni mtu ambaye mwenye mawazo sana. Akarudi nyumbani kwao, akamwacha pale kwa Sleeve, kwa Obinna aondoke. Obinna akawa anampigia simu sana, Obinna akampigia simu sana, lakini Niki akawa hapokei simu. Obinna amempigia sana, Obinna amempigia sana. Yaani anatamani apokee kwa sababu anampenda sana Obinna, lakini anapotezea. Anasema mimi za nini sasa hizi simu zake? Sina muda naye sasa hivi, achane na mimi. Ameshatoka na dada yangu, yani sitaki kabisa kusikia hizo mambo. Tunakuja kuona huku Obinna anajilaumu, ambaye jamani, pokea simu, pokea simu Niki, pokea. Mimi nakupenda, pokea simu. Haya, anajilaumu sana. Mwisho wa siku Niki hakupokea simu. Ikabidi tu jamaa akae awe na mawazo, kwa sababu amewagombanisha ndugu wawili, amelala na ndugu wawili kwa wakati mmoja. Na tunaona huku, tunaona Monica naye anampigia Obinna simu, na Obinna hapokei simu zake kwa sababu Obinna alishatoa moyo wake kwa nani? Kwa Monica. Tunaona kesho yake asubuhi wamekaa kikao, wanamsema Niki. Anasema yani wewe hauna hata aibu, yani aibu hauna hata kidogo, unatoka na mpenzi wa dada yako. Akamwambia hivi, hey, jamani nyie, hii familia yani hainipende hata kidogo. Mimi nishai kumjua wewe mchumba wake, ashai kunitambulisha? Hajawahi kunitambulisha, hajawahi kuniambia, hata kunionyesha picha hajawahi kunionyesha. Kwa mimi sasa ningejuaje kwamba anatoka na Monica? Yaani ningejuaje? Kwa hiyo msinichanganye. Yaani kabisa msinichanganye. Baba akabidi mwambie sasa kama hiyo sio vizuri, kama umeshajua hivyo basi achana naye. Akasema oh sister, yani dada yako ametoka na ule mwanaume kwenye mwaka mmoja sasa. Akasema hivi sasa vipi kuhusu mimi? Kwani mimi simpendi? Kwani mimi mnahisi kwamba sina moyo wa kupenda au vipi? Mimi mwenyewe nampenda pia. Msinifanyie hivyo yani, au kwa sababu ni mtoto wenu ambaye mnampenda na maana mnampendelea. Mimi nampenda. Akatoka Monica ambaye hivi sasa ushajua kwamba yani ni mpenzi wangu Obinna, sasa fanya kitu sahihi, achana naye. Akamwambia hivi siwezi, mbona mnanifanyia hivyo? Kwamba mimi sina moyo wa kupenda yani au vipi? Kabidi hadi shangazi aletwe hapo nyumbani. Shangazi akaletwa hapo kwanza kuwakalisha kikao. Ambaye inakuwaje? Akawasema sema hapo ikaishi. Tunaona huku upande wa pili Monica kaja akamfuata Kamfuata bwana Obinna ambaye hivi, mimi nimekufanyia nini eh? Akaambia hujanifanyia chochote, lakini mimi nilikuwa nahitaji mtu ambaye I need attention, nataka mtu niwe naye kila muda. Yaani nahitaji mtu nikae naye, nifurahi naye, lakini wewe upo busy. Yaani na nilimpata Niki muda ambao wewe ulikuwa busy sana. Kwa hiyo nikawa nimepeleka moyo wangu kwake. Kwa hiyo usitake usilie. Wewe yote ni sababu ya hiyo mambo. Ulikuwa ni mtu ambaye nikikufuata nataka kuenjoy na wewe, unaniambia upo busy. Kama hivi I love Niki. Yaani nampenda Niki kwa sasa kwa sababu wewe ulidharau upendo wangu, ukujua kwamba. Akaambia hivi kwa umeamua ku move on like yani kirahisi hivyo. Akaambia kwa sababu wewe ni mtu ambaye haukujali hisia zangu. Kwa nini niendelee kuishi na wewe? Kwa nini niendelee kuwa na wewe? Ungeendelea tu kuumiza moyo wangu. Lakini Niki ni mtu ambaye alikuwa yani muda ambao nikimhitaji, muda ambao nikimtaka, yani nionane naye, nitoke naye, ni mtu ambaye yupo free, naonana naye muda wote. Ndio sometimes kazi zipo, but wewe ulikuwa upo busy sana na kazi. Yani unajali kazi kuliko mapenzi yako. Yani unajali kazi kuliko kitu chochote. Kama hivi it's okay, lakini umenifanyia vibaya. Yani sijapenda. Ndio utoke na mdogo wangu, bora ungetoka na mtu mwingine yoyote, lakini sio na mdogo wangu. Ambaye nisamehe sana Monica. Monica ametoka hapo ni ana hasira kwa sababu yote yaliyosababishwa na wazazi wake. Wazazi wake ndio walikuwa wanamconvince kufanya kazi muda wote, hata kuto kupata muda na kujali mapenzi yake. Akarudi nyumbani ana hasira, akamwambia hivi, yaani nyewe mmekaa hapo mna furaha, mna furaha sana, lakini hamjali kuhusu mimi. Yaani mimi nimepitia changamoto nyingi, najali tu kuhusu biashara yenu, najali tu kuhusu kampuni yenu, lakini nyie yani hamjali kuhusu mimi. Angalia hadi nimetokea nimemkosa mpenzi wangu kwa sababu yangu, kwa sababu yenu nyie. Yani nyie ndo sababu mmenivunjia kabisa mahusiano yangu kwa sababu ya business zenu, yani kwa sababu ya biashara zenu. Akatoa baba business yangu all, yani vitu hivi vyote ambavyo navimiliki ni sababu yenu wewe Monica na dada na mdogo wako Niki. Kwa hiyo usiseme ni kwamba ni biashara yangu, usema he, nyie ndio mnasababisha, kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu ambaye nikikosea kidogo, nikikosa appointment kidogo na mteja, ni mtu ambaye unanigombeza, nikikosa kidogo hivi mkataba, ni mtu ambaye unanigombeza. Kwa hiyo nikawa nipo clearly na kuangalia tu biashara yako. Asanteni sana. Kabidi aondoke hapo na mama akabidi amwambie baba, so vizuri, lakini baba akamwambia hebu niache nifikirie na wewe kwanza, wewe mwanamke gani ambaye tunaona upande wa pili. Naye Niki akaamua tu aendelee na mapenzi yake, akaenda kumgongea Obinna ambaye da, nilikumisi sana, yani nilikumisi. Unajua yeye ni mwanaume ambaye nimetokea sana kukupenda, kwa sababu mimi familia yangu ilikuwa ina muda na mimi, ilikuwa ina muda na mimi. Wewe ni mtu ambaye umenipa muda. Mimi akatoka na Obinna akamwambia mimi pia asante sana moja, na nimekumisi na kupenda. Akasema hivi, kwa hiyo hamna kitu kingine tena cha kusumbua, na hamna mwanamke mwingine? Akamwambia hamna, ni wewe peke yako, yani nakupenda Niki, nakupenda. Ni mwanamke ambaye nilikutana na wewe, lakini nakupenda sana. Mwisho tunaona mwisho wa movie yetu, maandishi yanapita. Jamani, hii ni movie story, Movie Story Pro TZ. Usisahau kucomment, kusubscribe, kulike, kushare. Please, please, please over please. Nawapenda sana mashabiki zangu. Please msisahau comments, kusubscribe, kushare. Shout out to all. Nawapenda. Big up to Tanzanian.